ALI Kamwe, msemaji wa klabu ya Yanga, ni kama amemdhihaki mwanasheria wa klabu ya Simba kwa kumuita mwanasheria uchwara, na tena akihoji kwamba hiyo kazi yenyewe hapo Simba aliipataje? Aliipata kwa kufanyiwa usaili ama aliingizwa tu kindugu, kwa hivyo hata wakashindwa kumkataa. Sasa hii inakuja ikiwa ni muda mchache baada ya TFF kutupilia mbali shauri la Simba ambao walikuwa wanataka Yanga wakatwe pointi katika mechi zote ambazo Damaro amecheza, wakisema kwamba Damaro anatambulika kama ni raia wa kigeni na sio Mtanzania. Sasa jana TFF wao baada ya kuwa wametoa maamuzi hayo kwa kutupilia mbali, ALI Kamwe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweka posti za mfululizo. Ya kwanza aliposti picha ya daktari akiwa amefunua ubongo, na ndani ya ule ubongo kukawa kuna maneno yameandikwa hakuna akili, empty. Halafu kwa maelezo aliyoandika yeye akasema vile kamati pale Karume ilivyokagua kichwa cha mwanasheria uchwara wa Kolo baada ya kusikiliza hoja zake za kipuuzi. Comments zikawa zimefuata nyingi kwelikweli. Nikamwona shabiki wa Simba Mchome Mapovu, yeye akaandika hata hiyo empty hakuna kichwani. Na pia nikaja nikamuona mwingine Kendrick Kalisa, yeye anasema aisewe jamaa sikuwezi, kwa hiyo we are free. Au sasa tofauti na hiyo posti akaja kupandisha nyingine tena akiwa sasa ameweka picha yake lakini ameitengeneza kwa mfumo wa kama kikatuni hivi. Halafu akasema tena, Kolo, hivi mwanasheria wenu alipata kazi kwa interview au ndo mheshimiwa mwenyekiti alikuja na mjomba wake mkaona aibu kumkata? Akaweka emoji za kucheka sana hapo. Comments pia zikafuata zikiwa ni nyingi kweli kweli. Zipo ambazo zinamuonya kwamba asizidishe, kuna wakati atakuja kuomba radhi kutokana na hicho ambacho anaandika, lakini kuna wengine wao wanafurahia kuona kile ambacho yeye anakiandika. Tunafahamu pande ziko mbili, kuna Simba pamoja na Yanga. Wale watu wa Yanga wanaona chochote ni sawa tu, lakini kwa upande wa Simba wanaona ni kama si jambo zuri. Sasa mkasa wa hiki ulikuja baada ya Damaro kuwa amepewa uraia na taarifa zilitangazwa, lakini kwa upande wa klabu ya Simba wakahoji. Tunafahamu ligi yetu ya Tanzania inaruhusu wachezaji 12 pekee wa kigeni ambao wanaruhusiwa kucheza, lakini wao wakamhesabu Damaro kwamba ni mchezaji wa 13 na amecheza. Kwa hivyo wakataka kupata tafsiri, lakini pia kuhakikisha kuwa kama Yanga atakuwa amekiuka kanuni basi pointi zake zote ziondoke. Lakini ndio hivyo tena, TFF ikawa imetoa taarifa ya kutupilia mbali shauri hilo. Na kusomea hapa, Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imetupa shauri la klabu ya Simba kuhusu uhalali wa mchezaji Mohamed Damaro Camara. Simba iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga uhalali wa usajili wa Kamara kwa madai unaifanya Yanga kuwa na wachezaji 13 wa kigeni badala ya 12. Klabu hiyo ilidai usajili wake umekiuka kanuni ya 62 ibara ya kwanza ya ligi kuu pamoja na kanuni za Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu FIFA. Kamati katika uamuzi wake ilisema usajili wa Kamara hauna dosari kwa vile habani na kanuni zilizowasilishwa na klabu ya Simba. Uamuzi kamili wa shauri hilo utatumwa kwa mlalamikaji ambaye ni klabu ya Simba. Sasa wao walitoa taarifa hiyo. Hicho ndicho ambacho kimeendelea katika kesi ya Damaro. Una mtazamo wowote katika hiki? Tupe komenti yako hapo chini.